TBC.
Baadhi ya wananchi katika halmashauri ya mji wa Kahama mkoani Shinyanga wameilalamikia mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira KUWASA kwa kushindwa kushughulikia kero mbalimbali katika shughuli za uunganishaji maji kwa wananchi. Wakizungumza katika kikao maalum cha kujadili uwajibikaji wa mamlaka hayo kilichoandaliwa na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Kahama, wananchi hao wameshauri mamlaka hayo kushirikiana na viongozi wa vitongoji na vijiji ili kutatua malalamiko hayo. Grayson Kakuru ana taarifa kamili kutoka Kahama.
Kujadili utendaji wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mjini Kahama KUWASA iliyopo hapa mkoani Shinyanga, mkutano wa wazi ulioandaliwa na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoa maalum wa Kahama, huku TAKUKURU ikisisitiza wananchi kueleza kwa uwazi juu ya utendaji wa KUWASA.
Kati ya umbali wa kutandaza bomba na makubaliano hayo yangetengenezwa utaratibu fulani ambao tunasema ndiko changamoto zilipo, lakini nyie ambao ni wadau mmeshaunga maji mnafahamu. Kwa hiyo tunategemea mseme uwazi ukoje. Je, kuna uwazi? Kama uwazi upo tuupongeze, na kama haupo unaweza kuboreshwa namna gani?
Wananchi waliohudhuria wakaonyesha kutoridhishwa na utendaji wa KUWASA hasa katika shughuli za uunganishaji wa miundombinu ya mabomba katika maeneo mbalimbali ya mji huo.
Mimi ninasema uwazi haupo na sababu ninazo. Mimi ninayo bomba ninatambua gharama za uvutaji ni shilingi 126,400, lakini baada ya hizo gharama kuna gharama zingine nje ya kununua vifaa. Niliwahi kuzisema, lakini naomba nizirudie. Labor charge shilingi 2,000, transport charge shilingi 15,000.
Imetokea dharura sasa, bomba limepasuka, nikakupigia simu siku ya Jumapili hiyo, fundi anapokuja pale haji kutengeneza, anakuja kukata maji. Akishakata maji, pengine lile bomba lile pale nakuja labda kaya nzima kwa watu wasiopungua 15. Akishakata maji anakuambia atakuja kutengeneza Jumatatu. Kwa hiyo siku hiyo ya Jumapili hapati huduma ya maji, wateja mnahangaika.
Lakini kikubwa kinachotakiwa hivi sasa ni kushirikiana na viongozi mbalimbali kuanzia katika ngazi ya chini.
Ni vizuri mkaishirikisha serikali kupitia ngazi yake ya chini kabisa ya kitongoji, ili wananchi waweze kujua, ikiwa ni pamoja na kujua mahitaji na gharama halisi huko chini. Itawasaidia sana kama mtatumia serikali, kwa sababu wazi ule utasaidia sana kuonyesha kwamba sasa sera yenu mnaipeleka moja kwa moja kwa wananchi.
Ile tumechukua kama nani wazo tutalifanyia kazi, tunafanyia kazi, lakini tuna sera moja na sio wenye vitongoji tu, wananchi wote, wadau wetu wote.
Kauli ya serikali ya wilaya ya Kahama ikalia na ukosefu wa maadili unaosababisha upotevu wa pesa za mamlaka hayo.
Kama watu wangekuwa wanazingatia maadili, wangekuwa waadilifu kwa mwananchi mmoja mmoja, usingekuwa na hili tatizo, lakini lipo kwa sababu ya kukosa uadilifu.
Mimi ni Grayson Kakuru, TBC, Kahama.